Yangu akiongoza maspika wote ambao wametoka mbalimbali wakija hapa, ma MPs wote wa Bungoma, ma MPs wa nchi ya Uganda na nchi zingine zote ambao wamekuja hapa, na sasa namkaribisha. Mimi nimepia nimesoma, lakini wakati wa zamani hiyo mnajiita, mimi nilikuwa ni msomi wa kipekee katika kijiji hiki. Ati mtu wa kwanza kuongea Kiingereza katika kijiji hiki ya Muhweya ni mimi. Kwa sababu nataka mjue mimi ni mtu wa aina gani. Kwa siasa, nimefanya siasa ya Kenya tangu 1957, wakati Moi walikuwa wa Kenya ya ukoloni ilitupa Waafrika kuchagua wabunge wanane. Mimi nilikuwa chief campaign ya Masinde Muliro, ambaye Masinde Muliro kwa shule yetu St. Mary's Yala alikuwa my head prefect. Wengi mnamjua. Sitaki kuenda sana na sasa nawacha nirudi nyumbani. Mimi nimekaa katika Bungoma na watu wa Bungoma walinipa heshima wakati mmoja, nikachaguliwa nikawa member wa County Council ya Bungoma. Kwa hivyo mimi pia ni mwanasiasa. Pia nilikuwa mchezaji wa mpira, nilichezea timu ya Kenya mpaka national level. I was an athlete. Nilikimbia, I was a sprinter. Nilikuwa nakimbia 100 meters, 200 meters na zingine. Zikafanya nikatembea Eastern and Central Africa kwa michezo. Kwa hivyo hiyo ndiyo imenifanya mwili wangu kuwa kama nilivyo, michezo. Jambo ambalo lingine nataka kumwambia hata vijana ambao muko hapa wengi sana, muache kunywa pombe ya chang'aa ama pombe yeyote. Mkiona mtu anaanza kunywa chang'aa, ujua anavuta bangi. Kwa hivyo naambia vijana wajukuu yangu na vijukuu vitukuu, muache kunywa pombe, uende katika mashule msome. Ukishindwa kuendelea na elimu yako ya kawaida, uende kwa technical school, pia utapata elimu kama ile ya secondary. Na ukienda kwa technical school kama yangu niliyoanzisha Kisiwa Technical hapa Bungoma, ambayo ilikuwa ya kwanza katika Bungoma District, ikafuatiwa na Matili, ambayo mtukufu Rais, nafikiri siku moja nilikwambia, lakini pengine umesahau, ina sasa wanafunzi 10,000 katika Kisiwa hapo, na nakuomba uinue, uipe daraja ya Kisiwa National Technical School. Nataka kutangazia tena utangaze. Ya mwisho, mimi Mungu alinipa watoto. Bibi wangu wa kwanza watoto 15, bibi wangu wa pili watoto 15. Na Mungu amechukua wengine, wamebaki wachache. Moses.
Ameninyang'anya my darlings wote akaenda nao. Sasa nimebaki senior bachelor.